Hilali.
Ndio hiyo mechi ya kwanza hiyo.
Ibenge yuko huku, yeye yuko huku.
Mimi naamini kwa vile ninaiamini timu yangu na namuamini kocha wangu, mimi naamini nashinda.
Eh?
Tena sina shaka kabisa nashinda bila shaka.
Kitendo cha Young Africans kuita Dube Day mnaona ni sahihi?
Ni sahihi kwa sababu kila mtu pale ipo Pacome Day ilikuwepo, Mudathiri Day ilikuwepo, kwa hiyo tunampa heshima yake, ilikuwa paka Zingeli Day ilikuwepo.
Eh?
Kwa hiyo na yeye muache apate heshima yake. Kwa hiyo tunampa kama heshima tu ya mchezaji, wenzake kama tulivyopewa heshima na yeye tunampa heshima yake.
Bwana, kitendo cha kuondoka kwa mwalimu Michael Gamondi, wana Young Africans mlitarajia hiki ambacho kimefanywa na uongozi, jopo zima la utendaji wa klabu ya soka Young Africans?
Kwa ufupi, kwa kutarajia kwa mashabiki hatukutarajia, lakini kwa tuliona kwa ule muono tunajua kabisa kama ndio anaondoka. Kwa sababu kwa vipigo viwili mfululizo Azam, afu ukija kuangalia kwa mtu mwingine ajue hata mpira yenyewe anacheza mchangani afu aje kutufunga sie.
Eh?
Anacheza kwenye kichanga huko. Katoka mchangani kaja kwenye nyasi atufunge sie. Basi Diamond ni wacha aende akapumzike tu.
Kwani kufungwa kweli, kufungwa ndo
Hatujazoea, ndio maana akasema Yanga inafungwaje.
eh?
Ndio maana kaimba ule mwimbo Yanga hii inafungwaje. Sasa tulivyofungwa na maana hatukuzoea.
Kwa kufungwa na Azam ilikuwa ni poa tu,
Sio poa. Hatukuchukulia poa, ila tulichukulia kwamba ni sawa, ni changamoto ni sawa.
si kama changamoto zingine, kwa sababu Azam ni mkubwa mwenzenu.
Kwa Azam sio mkubwa mwenzetu, Azam ni mdogo sana kwetu sie. Azam ana ukubwa. Yaani Azam ukija Simba, ukija Azam mwenyewe, ukija hiyo Simba, ukija Mwadui, ukija timu zote ni kubwa, ni Yanga peke yake. Yaani kwa Afrika hii na Tanzania hii kubwa Yanga peke yake.
Kwa hiyo Azam aliwapa changamoto,
Na ila ilitupa changamoto tu kidogo. Sasa
lakini kufungwa na Azam mlichukulia ni kama timu, yani huyu anajipapatuaga kwa
lakini Azam hana story ya kutufunga sisi sana.
ile ilikuja kuwauma dhidi ya Tabora
Kama bahati mbaya, kama sasa Tabora ndio kidogo da.
Nyuki,
Ilikuwa changamoto, sio nyuki, lakini ilikuwa changamoto tu. Na ndio maana tukiangalia kutokana na jinsi ilivyo, viongozi walivyokaa, wakaona basi huyu bwana akapumzike.
wakawalambisha sana
Sasa atakaye kuja huyo ndio basi wajiandae sasa.
eh? Bwana, ukiiona sasa Young Africans na kwa namna ambavyo mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 24.
Ndio.
Kileleni yuko mnyama Simba mpinzani wenu ana alama zake 25.
25. Kanizidi moja tu.
Wenyewe wanachokizungumza ya kwamba semaji lao, semaji la Kafa Ahmed Ally hashuki ng'o mpaka mwezi wa sita utakapomalizika mwa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio. Mimi nasemaje? Yule bwana pale juu tumemwazima tu. Kawaida ya Yanga, kawaida yake ndio hiyo. Pale juu anamweka mtu tu pumzika hapo, mwenyewe kaenda kutembea. Akirudi kile kiti anakaa mwenyewe.
Eh?
Ndio kawaida ya Yanga. Hatushangaa hata mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo.
Ila simshakaa kileleni mwaka huu.
Na ndio tunakaa tena.
Shuka tena.
Tunakaa tena. Kileleni pale wala kuna shida. Si Yanga tumezoea kupigwa na baridi bwana. Sisi tumezoea AC, sio feni.
Eh?
Simba anatakiwa akae mkiani kule. Na hii kumpa nafasi ya pili mara hii itakuwa ngumu, atapewa nafasi ya nne kabisa.
Ah, kaka.
Ndio nakwambia wewe utaiona hiyo.
Simba hii ya Jean Charles Ahoua, Simba hii ya Lionel Christian Ateba.
Hii unaiona wewe. Sisi tunaikubali sana timu yetu Yanga African. Na ndio maana tumekwambia bwana pale sisi yule bwana tumemwazima pale juu. Kwa pointi 25 kwa 24 hajafanya kitu yule bwana.
Eh?
Hajafanya chochote. Sawa sawa tu tunamkimbiza afu unamwangalia huyu hapo anaokamata muda wote anakushika shati.
Sawa sasa.
Sawa michezo sawa, lakini pale juu timu haina shida.
Amekuzidi na kwa magoli pia. Goli 21.
Kwa goli ngapi?
Ah, kwa Young Africans goli 18.
Yanga itetereki kwa hilo. Kwa jinsi ninavyoona mimi Yanga yangu. Wala sina shaka kabisa.
Eh?
Na huyo kocha atakayekuja ndio tumemaliza.
Kocha mnamshusha.
Mimi ninamwamini kabisa hana shida.
Eh?
Mpaka viongozi wamekaa, wamemjadili, sio viongozi mpaka sio washabiki. Mimi mwenyewe tu ningeenda nyumbani, mimi na kadi yangu. Mimi na kadi yangu Yanga Afrikani 1824 namba. Nalipia, nilikuwa nalipia 1800, sasa hivi nalipia shilingi 7500.
Ah?
Kadi yangu mimi.
Wananchi. Kwa mnajivunia Yanga Yenu.
Kabisa, yani nadhani natamba kokote.
Eh?
Yaani kokote mimi natamba tu.
Kuna upigaji
Upigaji hapo sio kusema upigaji. Hilo swala la upigaji hilo kwa Yanga mimi sijaliona. Sijui lakini sijaona.
Haji Manara anasema bwana mdogo anajenga gorofa Kariakoo.
Kujenga gorofa bwana, hiyo kujenga gorofa Haji Manara anasema yeye tu bwana.
Za bosi hizo.
Hiyo anasema yeye tu bwana. Kwa sababu Haji Manara alijua yeye atakuwa pale kama msemaji, matokeo yake ya Ahmed Ally nani Alikamwe anaendelea. Umeona bwana? Yeye alisema aliamini usiku wa mwananchi atapewa yeye pale. Atangaze wachezaji, afanye hivi, afanye, lakini matokeo yake uongozi ukakaa chini akasema bwana Alikamwe Aendelee kwa sababu si Ally Kamwe tunamwamini. Sasa yeye kwa hasira zake ndo anaona basi mimi nitarudi Simba, mimi nitarudi kwani tangu zamani ulikuwa wapi? Si ulikuwa huko? Hey, wewe zamani ulikuwa huko kamia huko. Sisi tushangai bwana. Hata sehemu yote chao hapo unaweza kuzaa watoto watano mmoja akakusaliti. Haujaona?
Yaani ukafanyaje?
Ukazaa watoto watano lakini mmoja akawa chawa kwako. Akapita kabisa ule dingi na mahindi nkabeni. Afu akakaa na kutizama. Haujaona hiyo? Ukakuta unakabwa lakini kupitia mwanao. Anakukaba mwingine lakini mwanao ndo kaanzisha ile kusema kukabwa. Ndio sawa na yule mwanao. Sisi tushangai bwana.
Kwa nyinyi wana Yanga mshangai kwa.
Ah, sisi tushangai. Ile kwenda kule mwache aende na kija huku mwache aende. Sawa sawa na mpira tunapiga unaenda kule unaenda golini wala gol basi kawaida. Sisi tumezoea.
Eh bwana, tuzungumzie hili hapa sasa. Young Africans inaelekea katika michuano ya kimataifa dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal. Miongoni mwa kauli ambazo amezungumza Ibenge ni kwamba anaifahamu katika ardhi ya Tanzania Simba ndo special giant katika ardhi hii ya Tanzania. Sio maneno yangu, nimenukuu alivyosema yeye Francis Ibenge.
Ndio.
Simba ndio the best giant katika ardhi ya Tanzania. Wengine wanafahamu ni kama wapinzani wa Simba Sports Club, lakini hawana ushindani wa kwenda kushindana nao. Na yeye akifika katika ardhi ya Tanzania, miongoni mwa timu anayoiogopa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kwa sababu ni magiant wenzenu. Mnakubali hili wana Young Africans ya kwamba Simba Sports Club wapinzani wenu mmetoka kuwafunga mara 4 mfululizo? Yeye Ibenge ndo anaita magiant wa Afrika katika ardhi ya Tanzania.
Hayo maneno kaongea yeye tu bwana. Hayo maneno kaongea yeye. Umeona bwana, yeye Yanga anaijua vizuri sana. Unajua siku zote mtu akitaka kuzofisha au akitaka kurudisha nyuma au akitaka kupigana ulingoni lazima useme mimi nitampiga tu. Au useme fulani mimi nilimpiga. Sasa ukisema da fulani kumbe alimpiga afu alikuwa mbabe ya dunia alimpiga yeye, wewe unaanza kunyongea. Kumbe wewe anamtaja yeye ni mtoto mdogo sana. Huyo anamtaja yeye, sisi tumempiga mara ngapi? Mara 4 mzima tena mfululizo. Mpaka anakuja mwisho mwisho anaomba samani, jamani mechi itakayofuata msinifunge hata tupate draw. Tunamwambia sisi tunakunguta tu, kocha mpya anakuja. Ndio kaida ya Yanga. Kwa hiyo Ibenge kazungumza maneno yake, kazungumza kama kujifurahisha tu kwa kusema sijui kocha mkuu si timu kubwa Simba si nini nini. Yaani hiyo kwamba yani sasa yeye kauzungumza hivyo lakini atakiona cha moto kama atajua kweli Simba kubwa au Yanga kubwa.
Kwani nyinyi wana Yanga hamuamini Simba ni giant wa Tanzania?
Mimi siamini tu. Mimi naamini Yanga ndio kubwa tu. Mimi ndo naamini tu Yanga ndio kubwa.
Kwa mambo ambayo ameweka Simba kwenye michuano ya kimataifa.
Hata Yanga imeleta mambo makubwa katika Kiafrika kwa sababu Yanga iliingia mpaka finali. Hilo kombe litawala mbuzi na wakashiriki hilo hilo. Yanga mpaka finali ilifika. Mwisho finali ikawaje? Kukosa Yanga ilikuwa tayari inasonga mbele. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Yanga bado iko juu tu zaidi. Sio, umenielewa?
Young Africans?
Iko juu zaidi. Kwa maana mimi Yanga naiamini na nitazidi kuiamini na nitaiamini zaidi. Na Yanga iko juu zaidi. Na Yanga Afrika, Yanga ya Afrika na Yanga ya Tanzania ndio Yanga bingwa Tanzania. Na yule bwana tumemwazima tu pale juu apigwe na ubaridi dakika 2 wenyewe tunarudi kukaa kwenye kiti chetu.
Bwana shehe wangu, unamsikia maneno anayozungumza bwana mdogo mwananchi?
Mimi namsikia vizuri sana. Msikia mwananchi anatamba kwa sababu mic ilikuwa upande wake. Kulikuwa hakuna namna watu wengine kuingilia mic ya upande wake.
Anasema bwana yeye kwa upande wake haamini ya kwamba Simba ni giant wa katika ardhi ya Tanzania. Vipi kwa upande wako?
Mimi kwanza nashukuru nchi ya Tanzania ni watu wakarimu sana. Ingekuwa imewekwa sheria kali ni kwamba mtu anaizungumzia vibaya Simba Sports Club katika nchi ya Tanzania ni kifungo cha miezi 6 ndani na faini milioni 2. Hiyo haina mjadala.
Mtu anayezungumzia
Yaani ukitaka kuzungumzia masuala ya mpira football nchi ya Tanzania, ukisema vibaya Simba Sports Club basi faini yake ni milioni 2 ndani, unakaa ndani miezi 6 faini milioni 2. Hiyo haina mjadala tena wala haina, yani sasa na kesi ya robbery ama ubakaji kwa kesi yake.
bwana anazungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, maneno ya kocha Ibenge bwana mdogo hayaamini yale ambayo amezungumza kwamba Simba ndo giant team katika ardhi ya Tanzania. Vipi, una kipi cha kumwambia kwamba Simba ndo giant team kwenye michuano ya kimataifa?
Toka mpira uanze nchi ya Tanzania mwaka 1965 ligi imeanzishwa Tanzania bara. Hakujawahi kutokea kubeba watu, mtu mmoja kubeba watu watatu wasiokuwa na kombe. Simba Sports Club peke yake imepewa heshima hiyo na CAF. Kutokana na kazi kubwa anaifanya bwana, tunampa bonus ya kubeba watu wengine kwenda mjini. Simba imbeba watu watatu akiwepo na Yanga Afrika. Hana kombe lolote la mashindano yote Tanzania. Ndio kwa timu ya kwanza kubeba wenzie watatu kwenda mjini. Wewe ushawahi kusikia majambo hayo?
Sasa Yanga haijawahi kubeba anayo kuwabeba.
Yanga ishabebwa bwana mara ngapi? Timu nne.
Wewe muulize tu. Ligi ya Tanzania Bara imeanzishwa mwaka 1965 ndio ligi ya Tanzania Bara inaanzishwa. Mpaka leo ni timu gani ambayo ilibeba watu watatu akiwepo mwenyewe wanne bonus kutokana na uwezo walioonyesha katika mashindano ya Tanzania, mashindano ya CAF? Ni timu gani nyingine zaidi ya Simba Sports Club?
Hiyo akasema yeye tu bwana Ibenge. Kwa kukupa ni heshima, lakini bado Yanga iko juu zaidi.
Lakini mnakubaliana na kauli ya Ibenge
Akukubaliana hiyo ya Ibenge, mimi sikubaliana nayo.
na kauli za mjomba hapa?
Sawa, yeye kazungumza yeye kama yeye, lakini mimi bado sijakubali.
Wakati ligi ya Tanzania mjomba anazungumza ya kwamba Simba Sports Club ndio ilibeba timu tatu na yenyewe ikiwa timu ya nne kuzifanya miongoni mwa timu kushiriki katika michuano ya kimataifa. Kweli si kweli?
Sawa.
Kweli.
Sawa.
Mnaamini ya kwamba Young Africans ilishawahi kubebwa na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa?
Kweli.